Na kwa sababu ya hiyo kazi yote, mnasema gavana wenyu awe term ngapi? Term ngapi? Na president wetu? Mimi nataka kuwaomba nyinyi, kuna kitu president amesema, na huyu ni president wa nchi, ya kwamba tumekuwa na mtindo, wageni wakikuja hapa, watu wanapigana kwa sababu ati ya viti. Hiyo mambo ya watoto wetu kuumizana kama leo, kama gavana wenyu, mimi nataka kuwaomba, hiyo sio njia ya kutafuta kura. Tutafute kura na amani, na kila mtu ako na haki kusimama kiti yoyote, lakini usiumize mtoto ya mtu kwa sababu ni laana kwa Mungu. Ni kweli ama sio kweli? Tutarudia tena kufanya hivyo? Tutamwambia president wetu hatutarudia tena? Hebu tumuoneshe hatutarudia tena. Fanya hivi mkono, hatutarudia tena. Hatutarudia tena. Ule ataanzisha tena, tutamwambia shetani ashi. Ashi. Ya mwisho, ya mwisho ndio nitoke. Ya mwisho nitoke. Watu wetu ya Ololmasani, nyinyi ni watu mnapenda amani. Kuna ile kazi tumeanza kama county government. Si hii shule ya primary karibu ishe? Hii mpya ambayo tumetengeneza na wale donation. Nataka kuambia nyinyi tutakuja kufungua hiyo shule na zile hospitali mbili, maternity wing, mimi nitakuja kufungua, na tumekubaliana leo na rais ya kwamba tutasaidiana na yeye ili level 4 hospital ile ya Dikirr tufungue, alafu msiende tena pahali popote. Hiyo ni kazi mzuri ama sio mzuri? Mimi nashukuru nyinyi watu wa hapa Ololmasani na Emurua Dikirr, asanteni kwa kukuja kukaribisha rais wetu. Hebu mnionyeshe two term. Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Mungu awabariki.